Si walike mashekha swali Ijumaa basi. Kiarabu kitu mwanzo mpaka mwisho, sijui kama kwa sema nini. Haya, nenda endako. Na katika swala na watakuuliza ni swala ya mashekhe? Naam, khutba ni ya Kiarabu na ndivyo ilivyo. Tuache khutba, tuje katika swala sasa. Ni wapi ulikwenda ukasikia takbiratul ihram ya Kiingereza? Wapi? Wapi unasikia takbiratul ihram ya Chidigo? Ni wapi? Ni wapi umesikia takbiratul ihram ya Kijaluo? Wapi? Hakuna, ni ya Kiarabu tu. Na ni neema kubwa Waislamu. Tuna neema hatuitambui. Leo alhamdulillah uweza kutoka hapo kwenda China ukaswali na ukaswalisha, kwa sababu suratul Fatiha ni ile ile, bismillah ni ile ile, atahiyatu ni ile ile, kila kitu ni kile kile, assalamu alaikum ni ile ile, ama kwamba waisoma Nairobi ni ile ile utakwenda kuisoma China na kwingineko. Kibla kile kile, tofauti na masala mengine, lakini ni kile kile, lugha ni ile ile. Twataka nini Waislamu baada ya hapo? Kwamba umoja huu wa lugha wa ibada ambao Mwenyezi Mungu ametupa, wengine hawakupewa. Leo tunaona baadhi ya adiyan wanaingia hawa saa 2 wanatoka kwa sababu ibada yao ni ya lugha nyingine. Alafu wanaingia wengine saa 4 wanatoka kwa sababu ibada yao ni ya lugha nyingine. Wanaingia wengine adhuhuri mpaka alasiri wanatoka kwa sababu wao wanaabudu kwa lugha nyingine. Leo sisi alhamdulillah adhuhuri tumeingia sote kwa pamoja kwa mkupuo, tukaingia msikitini tukasali pamoja, tumemaliza pamoja, bila kwamba yule kabila ile aswali peke yake wala kabila hii aswali peke yake. Sote tunamwelekea Mwenyezi Mungu kwa suratul Fatiha, kwa kuisoma suratul Fatiha. Ni neema iliyoje katika Uislamu kupata mfumo huu, kupata taratibu hii, kupata misimamo hii ambapo kwamba leo Waislamu bado hatujauthamini mfumo huu, kujua kwamba kitu gani nakisoma na nasema nini na nimesimama mbele Mwenyezi Mungu, haya maneno ninayoyasema nayafahamu vipi? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kila jinsi sifa za Mwenyezi kila jinsi sifa njema ni za Mwenyezi Mungu Bwana Mola wa viumbe wote. Mola huyo ana sifa kubwa, katika miongoni mwa sifa zake ni Ar-Rahman Ar-Rahim. Nakumbuka tulipokuwa tuko chuoni tukifasiri ile Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillah, naanza kusoma kitabu hichi kwa kutabaruku.